Ni maafisa usafirishaji maarufu bodaboda katika kata ya Mtinko walioamua kwa dhati kumsindikiza kijana Abduli Ali Salum kuchukua fomu ya kugombea udiwani katika kata hiyo baada ya kuaminiwa na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu 2025. Msafara huo ambao umekomea katika ofisi za CCM kata ya Mtinko umemkutanisha kijana huyo na viongozi wa chama hicho ngazi ya kata kwa ajili ya kupata maelekezo na baraka kwa ajili ya mchakato wa uchaguzi, ikiwemo uchukuaji wa fomu katika ofisi za tume ya uchaguzi, hatua ambayo imefanyika kwa ushirikiano na viongozi wa chama ambao wamemsindikiza kuchukua fomu hiyo.
Nichukue nafasi hii kipekee kwanza kumpongeza yeye binafsi kwa moyo wa ujasiri wa uthubutu kushika nafasi hii. Watu wengine wanashindwa kwa sababu kugombea ni mchakato mrefu. Wazungu wanasema is a long process. Is a long process. Sasa huyu ni jasiri, alichukua fomu na sisi tukamwamini, akaingia kwenye kinyang'anyiro hicho kwa kuzingatia kanuni na katiba yetu ya chama kadri tulivyoelekezwa, na mpaka leo tunamtangaza rasmi na amekwisha tangazwa rasmi na mamlaka zetu za juu ya kwamba ndio mgombea wa udiwani wa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Mtinko. Hebu tupige makofi. Hongera sana kijana wangu. Hongera sana. Hongera sana kijana wangu kwa kufikia mwisho mwema mzuri namna hii.
Sisi kama chama tunatarajia kwamba atakuja kufanya maajabu. Maana yake ataenda kwa kasi na kwa wakati, kwa sababu ni kijana mwepesi. Tunaweza kumtuma hapa na pale akafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Lakini kwa imani kubwa na jinsi anavyoonekana kwa mapenzi makubwa ya wanachama, ni kijana mwenye imani kubwa na anaweza akashaurika na akaelekeza mambo yakaendelea kuwa salama.
Kipekee niseme kutokana na hali ya kata ya Mtinko, ni waahidi kwenda kupoza nyoyo za watu zenye maumivu. Ni waahidi kwenda kuwapa furaha wale wasiokuwa na furaha. Kila penye maumivu tutaenda kuponya maumivu, na kila panapohitaji uwepo wangu nitakuwepo muda wote watakaonihitaji. Na niseme tu tutaenda kushirikiana kwa pamoja mimi na wanamtinko wote. Tutaenda kushirikiana kwa pamoja mimi na Chama cha Mapinduzi na viongozi wote wa chama kuanzia kata, ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya taifa. Niseme tu sitaenda kuiangusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, nitainyanyua kileleni na kuipeperusha vyema, kwa sababu nitaenda kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi na mengine mengi ninayopenda na natamani kuyafanya ndani ya kata ya Mtinko.
Irunde Reports tunapaza sauti kutoka milimani hadi kwenye miji, tunaelimisha, tunahabarisha, sauti za wanyonge sasa zasikika, tunaunganisha taifa na viongozi kwa maendeleo ya kweli Tanzania.